Ah, yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Sessan Media? It's a TBT tunaita throwback Alhamis ambayo iko uzuri kabisa, na siku ya leo kama kawaida ndani ya Mental Active tupo na mmoja kati ya watu ambao utawasikiliza mahali hapa. Tunapiga mastori mengi ambayo yatakupa more inspiration. Mambo vipi sister?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Wananiita Jade Gadee.
Jade Gadee, mimi nataka kwanza nikusogelee kwa sababu unaona mic yangu iko mbali kidogo. Nani?
Jade Gadee.
Jade Gadee.
Yeah.
Oh yeah, mbona umekaa kama mtu wa mtoni hivi? Hadi mtu anashindwa elewa huyu mtu wa wapi leo kafikaje Sessan Media?
Okay, Jade Gadee ni msichana mdogo. Anapenda kujiendeleza. Yes. Na nimesikia Sessan Media, Sessan. Nikasema leo acha nije niwatembelee kwa sababu yani I'm so much obsessed na mambo na media na pia napenda urembo.
Sessan Media umeniambia kwamba umeisikia, umeisikilizia wapi? Through online au kuna mtu kakusimulia kwamba kuna media inaitwa Sessan?
Kwanza kabisa rafiki yangu amenisimulia kuna kitu kinaitwa Sessan Media, nikafuatilia, nikaona, nikapenda na nimetokea kupenda sana sana The Package Show. Yani naona ni kama nitakuwa addicted nayo.
Yeah, by the way, The Package Show unafanana nayo because you look so. Anyway, so The Package Show ni kipindi ambacho umesema kwamba umetokea kukipenda. Ni segment ipi ambayo, cause iko na segment mbili. Kati ya hizo segment mbili ya Real Life na Love Bites, ni segment gani ambayo imekufanya uka feel like wow?
I think nikisema The Package Show, napenda the whole package. Segments zote mbili zinanigusa. Real Life na Love Bites kwa sababu I also love life. I love love. So napenda zote mbili. Yaani ni kitu ambacho hatuwezi kusema tunakiepuka. Ni kama macho mawili haya. Yaani siwezi nikatoa moja nikasema napenda moja. Napenda zote mbili. Zina inspire tena vijana wadogo. Yaani everything is amazing. Package Show iko na the whole package in it.
Okay, Alhamis tunaita it's a TBT, tunazungumzia throwback story mbalimbali ambazo zimeshawahi kupita. Siku kama ya leo ni kitu gani ambacho unakikumbuka kishawahi kutokea, maybe kizuri au
Let me remember. So hii ni Throwback Thursday. Man, nakumbuka niseme wacha nikumbuke. Something.
Just trying to remember, tujaribu kukumbuka.
So nakumbuka kitu kama 2 years ago nilifanya kitu kibaya kibaya sana kwa my mom. So ilikuwa Thursday, na nikisema ilikuwa Thursday namaanisha it was a Thursday na kuna kazi nilikuwa nimepewa mimi kama mimi, I'm the firstborn kwetu. So my mama alikuwa ameondoka na najua unajua ile unajua kabisa mama akiondoka asubuhi anarudi muda fulani tunampima.
Anaacha majukumu kwamba yes, utakuwa uangalia na wengine kama
Yes, unampimia muda ule. Sasa kwenye kupimia muda that day akafanya a little bit different, akarudi mapema before ule muda na nikapata sijafanya hicho kitu. It was a mess.
So ni kitu ambacho kilikufanya uka feel like
Nikafeel nimemdisappoint mom. So nikikumbuka hizi Throwback Thursday na nikumbuka mimi nimekuwa a bit cheeky, mtundu kiasi, so
Yeah.
so siku kama leo naweza sema Throwback Thursday nairushia kwa hiyo event.
Okay, it was so bad event ambayo iliwahi kutokea.
It was an
Yeah. Okay, kitu kizuri ambacho kishai kutokea, kitu ambacho
Kitu kizuri, I think mi napenda surprises na nakumbuka my friends walinifanyia surprise. Ilikuwa, it was not my birthday, lakini waliamua tu kunisa, yani ni marafiki wa kitambo zamani, wakaamua kunifanyia surprise, yani wamejikusanya wote, like four friends of mine, the girls, wamekuja sasa kunitembelea surprise. Ni watu ambao unafikiria ni kama ulisoma nao high school, yani watu wa kitambo hata hujategemea. Yes, wamekuja tu pap, it was amazing. Nowhere, it was just amazing. Wamebeba zawadi and all that. Nilifurahi kweli kweli sana sana.
Mpaka sasa hivi unapenda Let me say, mpaka sasa hivi unapenda mishe za supplies. Unajua kuna mtu mwingine supplies kwake waga mind kabisa.
Yes, I don't mind surprises.
Why not?
I don't mind surprises, like si napenda surprises, so I don't mind surprises.
You don't mind, you don't mind, you don't mind. Oh yeah, so moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wanakuwa out of mood vipo vingi. Ni kitu gani ambacho ukifanyiwa na mtu wako wa karibu au mtu anayekuzunguka una feel like oh my God?
Uongo.
Uongo ndo kitu ambacho ukifanyiwa na mtu una
Yes, kama mimi ni rafiki yako niambie ukweli. Usinidanganye because I need to trust you. Kama you're my friend, please be honest with me.
Ni vitu gani ambavyo mpaka muda huu unajishughulisha navyo?
Kwa sasa, kama nilivyosema mwanzo, napenda sana urembo. Nafanya vitu vidogo vidogo vya urembo, nywele.
Ndo sehemu yako ya kazi umejiwekeza kwamba hapa kwenye urembo hapa ndo sehemu mimi nataka kutokea.
Naweza sema ndio. For now, I'm a young girl, I'm 22 years. So sasa hivi naona kama roho yangu iko sana kwenye urembo na I'm also passionate about media, lakini urembo ni kitu ambacho nilikuwa napenda kutokea kitambo. So sasa hivi na try, I'm just trying, nafanya hizo makeups kidogo kidogo. I'm just learning, bado sija improve my skills, yeah.
Nategemea siku moja uje unipige makeup hapa before ya kuingia kwenye show, na mimi hata yule ananiangalia sema wow, just smart yeah, mambo kama hayo. Kwa makeup anyway, about the challenge kwenye issue ya makeup, ni changamoto gani ambazo waga mnakutana nazo?
Challenge ni nyingi kwa sababu kama sisi kwa age yetu, like acha niseme mimi ndo tunaanza, it's difficult because kuna watu ambao wako juu na wanajua they are perfect, wengine wamesomea and all that. So kwa sisi ambao bado ndo tunaanza, tunajifunza, bado tuja improve skills na nini, we are starting, inakuwa a bit difficult kwa sababu mpaka useme unafanya kitu amazing na watu wengine wakiona wakipende, ina take time. So niseme inabidi tuwe patient. Najifunza mimi kama mimi kuwa patient. Sometimes unaweza kupata customers, sometimes upati customers. All in all, tunashukuru Mungu.
Oh yeah, Mental Active ni bonge moja la show. Mi naitwa Official G Smart Boy. Nipo na moja kati ya watu, not watu, niseme tu nipo na moja kati ya wapambanaji ambao wana wish kuona focus yao inakuwa kivo. Okay, uko na ofisi mahali au ni umepigiwa simu tu bana, nataka makeup na mengine kama hayo?
Currently tulikuwa na ofisi Nairobi, lakini I've been here since January na kutokea hapa nimekuwa nikifanya hiyo ya maybe una receive phone call, mtu anataka braids, unaenda unamfanyia braids, mtu anataka polish, nail polish, unamfanyia nail polish, makeup hivyo. So imekuwa a bit struggle. It's very different ukiwa na ofisi na it's a bit difficult ukiwa hivyo open. Yeah.
Oh, unasubiri tu simu moja kwamba yes, kuna kitu nataka, yeah. Mengine kama hayo.
Yes.
Oh yeah, umeniambia kwamba you like to be a journalist, unapenda kuwa issues za kuwa mtangazaji. Nani kakuinspire? Manake unajua kuna watu ambao tunakutana nao, I feel like ukimwona hapo unasema mimi nataka niwe kama fulani. Nani kakufanya hadi ukawa inspired kusema kwamba I wish one day na mimi nije nishike mic niongee kwenye screen na mengine kama hayo?
Okay, naweza sema wengi wameniinspire, lakini nikiongelea nyuma hapo hapo nyuma kidogo nilikuwa napenda sana kusikiza redio and kuna kipindi nilikuwa nasikiza nikiwa Nairobi, ya. So there's this lady, very confident, very smart, amazing. Yani nilikuwa na wish tu sasa nilikuwa nasikiliza radio and you can also watch it live, yeah. So anaitwa this lady anaitwa Masawe Japani. She's a radio presenter, lakini we also watch her live. So yani the way she just anavyofanya interview zake.
Yupo out of Tanzania?
Yes.
Tanzania, mi nataka Tanzania hapa kwetu. Nani kakufanyia ukawa inspired hadi wasema I wish to be a presenter? Mi nataka uniambie kama sio uongo, sio unanidanganya. Okay, niambie.
Really, really, let me be honest, sijafuatilia sana.
Kwa Tanzania, okay. You mean that kwamba wewe Tanzania upo kwa wingi, upo out of our country, upo nje ya nchi.
Lakini I think now I'm back and nimerudi na ubaya.
Na bwana nataka ufanye jambo lako, si ndio? Eh? Ndio hilo jambo lako, tunaamini kwamba kupitia the package ambayo tupo tunaiandaa mahali hapa, Utafanya kitu amazing, si ndio?
Amazing. I
Mi nataka wa promise. Usini promise, mi nataka wa promise.
Promise, nitafanya kitu amazing. Kazi safi. Yes, kila mtu atafurahia.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe unatutazama time hii hapa uweze kufikia dream yako ni kuamini katika kile ambacho unaamini kwamba unakiweza, si ndio eh? So kama wewe ni mtu ambao uamini katika kile ambacho unahisi unaweza, ni tatizo. Kwa hiyo tutakuwa pamoja hapa, michongo ni mingi. Tuseme kwamba endelea kustick around, tupo powered na Sessan Skin Care, mafuta ambayo ni halisi atakaoifanya ngozi yako kuendelea kuwa imara. Anyway, unajipaka Sessan Skin Care kweli?
Yes, nimerudi this January na rafiki yangu amenionyesha nitapaka. Leo niko na package pale nitachukua.
Yeah. Kwa hiyo utachukua na mengine kama hayo. Sijui nikueleze nini. Kwenye THE PACKAGE SHOW tuko na segment mbili. Love Bites, tupo na lifestyle. Mimi nataka kwenye Love Bites hapa nikueleze kitu. You ready?
I'm ready. Always ready.
Okay. Ni vitu gani ambavyo waga unavipenda? Yaani ukikiona una feel like wow.
Vitu gani navyovipenda in terms of nini?
Yaani kwenye maisha ya kawaida ni kitu gani ambacho, vitu gani ambavyo unapenda kufanya? Yaani unavipenda viko passion, kwa mfano kula, kufanya nini, kucheka na mengine kama hayo. Vitu gani unapenda miongoni mwa yeah.
Napenda sana kuogelea sana, na mi nilikuwa muoga sana, muoga sana wa maji, lakini nimejitahidi, nimefundishwa, nikafundishika, na sasa hivi naogelea vizuri. I'm a good swimmer.
Yeah, good swimmer. Unaendaga mwenyewe, unaendaga na nani? Nani yetu yule? Yetu yule nani yetu unaendaga naye? Swimming pool huwezi enda mwenyewe. Mimi I know, lazima
Sasa hivi naenda peke yangu. Wao wanakaa mbali wananiangalia, lakini naweza swim kabisa, naweza dive.
Unajua nani nimekuuliza nani yule? Nani?
Aha.
Just tell me like nani?
Wewe umekuwa mchokozi sasa.
Hapana, mimi sio mchokozi. I just want to, mimi najua nataka kufahamu tu. 'Cause unajua unapoenda maeneo ya bata mara chache.
Sasa hivi niko kwa long distance relationship. So most of the time nikiwa huku naenda peke yangu, maybe with my friends.
Kwa sasa hivi tumemwacha kule Kenya.
Kabisa.
Kweli? Oh yeah, mambo ni mengi. Mastori ya town tunazidi kupiga hivyo. Nikwambie tu nyuma ya kamera anasimamia mchongo mzima mzuri DX, ukimuita hivyo so mbaya na mambo anakuwa ball ball. So ilikuwa ni story kwa ufupi kupitia Mental Active siku ya leo. So madam ana promise kuanzia kesho Ijumaa THE PACKAGE SHOW hewani atakuwa anahusika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unatufuatilia na kututazama sasa hivi, mambo ni mengi, endelea kukaa na sisi. My name Yakosea. Oh yeah, mimi naitwa G Smart Boy. Michongo. Okay, itakuwa imesound kinoma noma. Till next time.